Kibiriti TV.
Kupambana na Rushwa namba 329 ya marejeo mwaka 2019. Katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba mwaka 2023, TAKUKURU mkoa wa Lindi imefanya ufuatiliaji wa matumizi ya fedha kupitia mashine za EFD kwa wazabuni wa utoaji wa huduma za vifaa vya ujenzi kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Katika wilaya ya Nachingwea, katika kipindi hicho tulipofanya ufuatiliaji tulibaini ya kuwa baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wanatoa huduma lakini walikuwa hawatoi risiti za EFD na hivyo kusababisha serikali kukosa mapato yake. Katika kipindi kama hicho TAKUKURU mkoa wa Lindi iliweza kudhibiti fedha jumla ya kiasi cha shilingi milioni 6,817,257 na senti 45 ambazo zilikuwa iwapo TAKUKURU isingeingilia kati basi zingepotea kutokana na wafanyabiashara hao kutokutoa risiti za EFD na hivyo kusababishia serikali kukosa mapato kupitia mifumo ya TRA. Ndugu wanahabari, katika utekelezaji wa majukumu yetu TAKUKURU mkoa wa Lindi tunalo dawati la uzuiaji wa rushwa. Dawati la uzuiaji rushwa katika kipindi hiki tumefanya jitihada kubwa katika mapambano dhidi ya rushwa, ambapo katika mkoa wa Lindi tumewezesha kuimarisha kwa utoaji huduma mbalimbali, usimamizi wa fedha za umma, lakini kuongezeka kwa nidhamu ya watumishi, uadilifu na uwajibikaji kwa watumishi wa umma na utekelezaji wa huduma za maendeleo katika sekta ya elimu na afya. Katika kipindi hicho kwenye swala la ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, tumefuatilia utekelezaji wa miradi 25 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 24 na ambayo iko katika sekta ya elimu, maji, ujenzi, TAMISEMI na afya. Miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 3.2 imekutwa na mapungufu na hatua mbalimbali zimechukuliwa kukabiliana na mapungufu hayo kama ilivyoambatanishwa kwenye kiambatanisho namba 1. Ukiangalia taarifa niliyowakabidhi ina viambatisho. Moja ya viambatisho hivi ni kiambatisho namba 1 ambacho kinaonyesha miradi mbalimbali ambayo ilikutwa na mapungufu na miradi hiyo ikawa imechukuliwa hatua mbalimbali ili kurekebisha mapungufu hayo. Sehemu ya uchambuzi wa mifumo. Uchambuzi wa mifumo ni moja ya jukumu la TAKUKURU kwa mujibu wa sheria, ambapo tumekuwa tukifanya uchambuzi wa mifumo mbalimbali ya utendaji wa serikali. Na tunapofanya uchambuzi wa mifumo hii tunaangalia mapungufu, na tukishayabaini mapungufu kama hayo, basi tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuzishauri mamlaka zinazohusika kuchukua hatua ili kuziba au kuondoa mapungufu ambayo iwapo utayaachia yanaweza yakasababisha mianya ya rushwa. Katika kipindi hicho cha mwezi Oktoba mpaka Disemba 2023 tumefanya uchambuzi wa jumla ya mifumo 11 katika sekta za utendaji au utoaji huduma zilizoonekana kuwa na viashiria vya rushwa au kulalamikiwa zaidi. Lengo la kufanya chambuzi hizi ni kutathmini mifumo ya utoaji wa fedha za TASAF, lakini pia usimamizi wa mbolea za ruzuku, lakini pia tumefanya uchambuzi wa mfumo kwenye utoaji wa huduma za sekta ya ardhi, usafirishaji wa mazao katika vyama vya msingi, utoaji wa leseni za uvunaji wa misitu, usimamizi wa madawa katika zahanati na vituo mbalimbali vya afya, pamoja na usimamizi wa mapato ya serikali yatokanayo na mauzo ya ardhi. Katika uchambuzi uliofanyika, mapungufu mbalimbali yaliyobainika na vikao vya wadau vikafanyika, na ambavyo havijafanyika basi vitafanyika ili kuziba au kumaliza changamoto zilizopo. Taarifa ya mifumo iliyofanyiwa uchambuzi, yaliyobainika na ushauri uliotolewa upo katika kiambatanisho namba 2. Ukiangalia kwenye taarifa yetu kule nyuma kuna kiambatisho namba 2 ambacho kinaonyesha miradi yote ambayo imefanyiwa uchambuzi, mifumo yote iliyofanyiwa uchambuzi na mapendekezo au shauri zilizotolewa, na utekelezaji wake unaendelea kusimamiwa mpaka hapo taasisi hizo au mifumo itakapokuwa imekaa sawa. Jukumu lingine ni utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, TAKUKURU imekuwa na programu inayoitwa TAKUKURU Rafiki. Ni programu ambayo imelenga kuwafata wadau mbalimbali, wananchi katika ngazi za chini.
Kabisa za serikali za mitaa ama vijiji, ili kuibua kero mbalimbali, kuwashirikisha wananchi kuibua kero mbalimbali zinazowakabili. Iwapo kero hizi zitaachiwa zikaendelea, zinaweza zikasababisha urasimu ambao unaweza kusababisha mianya ya rushwa. Kwa TAKUKURU kama taasisi tumekuwa tukiingilia kati kwa kutumia programu ya TAKUKURU Rafiki, ambapo tumekuwa tunafikia wananchi na kuwashirikisha na kutambua kero mbalimbali zilizopo kwenye jamii wanazoziishi. Kwa hiyo katika
Kibiriti TV.